Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Tutaweza kuelekezana namna gani unaweza ukatengeneza dawa kwa ajili ya kujitibia mwili wenye kuwaka moto. Inaweza ikawa ni miguu, inaweza ikawa ni mikono, yani mwili kiujumla kama unawaka moto. Na hii inahusiana pia na mazingira yale ya kiroho, mfano kama umefanyiwa ubaya, pengine umekanyaga madawa ama umeruka madawa, basi kuna dawa ambayo ina vitutu vichache unaweza kuandaa na ukatengeneza, na itakusaidia sana kwa sababu itakuondoshea tatizo hilo. Utaanza kujisikia nafuu toka siku ya kwanza, lakini inatakiwa ujitahidi uendelee mpaka umalize siku 5 ukitumia dawa hii, mambo yatakaa vizuri kabisa na utajikuta umerejea katika hali yako ya kawaida. Kiuhalisia ni kwamba mtu pindi ambapo pengine unatembea njiani ama barabarani, kwa sababu shughuli nyingi sana za kishirikina pia zinakuwa zikiendelea na mambo mengi sana yanakuwa yakiendelea. Kuna mwingine anaweza akapita akakanyaga madawa ambayo pengine yalikuwa yametegwa na mtu mwingine pasipo yeye kuweza kufahamu, akawa amekanyaga ama kuyaruka yale, mwisho wa siku yakamletea matatizo. Na moja kati ya dalili mojawapo ni kwamba utaanza kusikia mwili unakuwa kamoto, ama inaweza ikawa ni miguu ama mikono, kisha baada ya hapo itakuwa na maumivu, na mara nyingi inajitokeza hii hali katika majira ambayo ama muda ambao unakuwa umepumzika ama kulala, unasikia hii hali inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo hii ni ishu ambayo unaweza ukajitibia we mwenyewe kwa imani yako we mwenyewe na mambo yakakaa sawa kabisa na ukaendelea vizuri na ukapona na ukaondokana na tatizo hili. Kinachotakiwa ni kwamba andaa glasi yako ya maji, andaa chumvi ya mawe, andaa na mafuta ya nazi, ambayo mafuta hayo yanaweza yakawa ni yale ya kupakaa watoto ama yale ya watu wazima, lakini yanakuwa ni ya nazi ambayo hayana kemikali, yani yako asili kabisa. Ila mazuri zaidi ni yale yanaitwa parashuti, hayo ni mazuri mno, lakini pia hata ukitumia haya ya minara pia nayo ni mazuri. Kwa hiyo utakachokifanya, utachukua maji yako kwenye glasi. Glasi hiyo unaweza ukawa umeweka maji sio mengi sana, kiasi. Kisha baada ya hapo ukachukua kijiko cha chumvi, inaweza ikawa ni chumvi pia ya kawaida nayo unaweza ukatumia, ukachukua kijiko cha chumvi hiyo, ama kama sivyo unaweza ukatumia ya mawe ambayo ndio nzuri zaidi. Kisha ukachanganya kwenye maji ambayo umekwisha yaandaa, ukahakikisha kabisa imepotelea mle. Kisha ukachukua mafuta yako ya nazi yale, ukakipima kijiko kile chakula kikajaa vizuri kabisa, kisha ukaweka mle, ukachanganya. Baada ya kuchanganya, utakachokifanya sasa, ikifika wakati ambapo umesha usafi mwili wako, labda umeoga, sasa umekwenda kutulia, labda ni kujilaza kama ni kitandani ama wapi, basi hakikisha unapakaa ule mchanganyiko mwili mzima. Inaweza ikawa ni kwenye mwili ama miguuni ambapo shida hii inakukumba ama inakusibu. Na utaendelea kufanya hivi ndani ya siku 5, utakuwa ukiangalia majibu yanakuweje. Kuna mwingine kama ukiwa na bahati basi unaweza kupona mapema sana, lakini ni vizuri usiache. Hakikisha siku 5 zinatimia. Baada ya hapo usalama utakuwa juu yako. Lakini pia sio mbaya kama ukaweza kutoa komenti yako hapo chini kama dawa hii imeweza kusaidia, kwa sababu kuna wengine wametumia imewasaidia sana, imewaweka vizuri. Kwa hiyo na wewe utaweza kutoa mrejesho wako, kwa sababu vitu hivyo ambavyo nimevitaja hapo vinapatikana kiurahisi kabisa na wala sio vya gharama. Kwa hiyo kuvipata kwake ni rahisi mno. Kwa hiyo hii haihusishi mazingira yoyote ya imani ya kishirikina, haihusishi mazingira yoyote ya imani sijui ya aina fulani, hapana. Bali ni dawa ambayo itakusaidia wewe kuondokana na tatizo hili la miguu kuwaka moto, iwe ni ya kufanyiziwa ubaya, kwa sababu vitu ambavyo vimechanganywa hapo vina uwezo pia wa kukinzana na nguvu ambazo zinakuwa ni za giza. Lakini sio mbaya kama ukipata hata na mafuta ya mzaituni, ama tunasema mafuta yale yanayotumika zaidi katika masuala ya kiibada, ama wengine wanaita mafuta ya baraka, mafuta ya upako, pia na yenyewe unaweza ukachanganya katika mchanganyo huo, kisha ukaweza kujipakaa. Hakika mambo yatakuwa mazuri na utaenjoy na utasikia kabisa mwili wako unaanza kuwa huru. Na inaweza isiwe ni shida hiyo tu moja, zikawa na shida nyingine ukapata kuwa huru. Kinachotakiwa sasa baada ya kujisikia fresh na kupata hali ambayo inakuwa ni nzuri, basi toa komenti yako, kisha sisi tutakuja tutaipitia ili kuthibitisha kwamba kama na wengine pia hii dawa imekwisha fanya kazi ama la.
Asante sana, tukutane katika kipindi kingine.